Vipi dada?
Salama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umetokea wapi?
Nimetoka nyumbani naelekea sokoni, tunajua mida ya futari.
Hilo ndio jambo la umuhimu sana kwenye mwezi huu kiukweli. Lakini dada, mimi kuna jambo nilikuwa nataka tushare kidogo kuhusu Hanifa. Kwanza yupo nyumbani?
Hanifa akae nyumbani. Hanifa yeye ni kiguu na njia, nimeongea mpaka nimechoka. Hayupo nyumbani, kashatoka.
Basi linalokuja nalo hapa dada yangu jipya. Sawa, la kumhusu huyo huyo Hanifa. Hivyo ujue Hanifa pale nyumbani nikimwona namuona ni binti mstaarabu, binti mwenye stara, lakini huyo Hanifa ukikutana naye njiani unaweza ukamkataa. Yaani Hanifa ukikutana naye yupo njiani. Sawa? Kwanza hana juba, hana ushungi, hana mtandio, ana haha. Sawa?
Lakini mbona Hanifa sijaimuona akitoka kichwa wazi?
Sasa hiyo mimi ndo sijui, kwa sababu hata mimi mwenyewe nikimwona nyumbani na navyokopo nje ni vitu viwili tofauti. Sawa? Akiwepo nyumbani namuona ana stara, lakini akiwepo huku njiani namuona tofauti. Muda mwingine hadi nampita nasema huyu unamfananisha au ndo yeye? Sawa? Lakini afadhali hayo kuliko haya ninayotaka kukuambia, kwa sababu Hanifa ni mdogo wako wewe, sawa? Na sisi pale tunaishi family friend, si ndio hivyo? Kwamba hata mimi mwenyewe pia ni mdogo wangu, sawa? Lakini Hanifa usiku ananigongea mimi mlango.
Naam mshenga.
Ah, safi tu poti.
Umeona vibaya. Mimi sio poti. Mimi Shanta wa Ilala. Balo likija pale kama unatumia nguvu zako mwenyewe kupachua kupachua, unaweza ukakivuta ndio hiki hapa. Nilipokivuta nikakichukua mimi nikakitia kwenye mfuko wangu wa Timberland. Hata mwenye balo mwenyewe hajajua kama hiki nilikichukua.
Kwa hiyo hicho na ilo bwanga ndio umepata huko kwenye point.
Nimekwambia hili nimechukua kwa Chino wana mwanangu yule.
Ah. Haya sasa. Bwana mimi kule nimekwenda. Sawa bwana eh? Na pia nimekutana na yule binti. Sasa hapo ndo kwenye kasheshe nilipokutana na yule binti. Kule miayusho bwana. Nimeenda kwa busara.
Hapo umekosea sasa. Nimekwambia nenda kwa mzee Sozigwa. Uko kwa busara umefuata kitu gani?
Ah, nimeenda kwa heshima na busara.
Ah, okay.
Nielewa bwana.
Nishakuelewa.
Yule binti nikamwelekeza. Nikamwambia bwana mwenzio yule pale anafanya kazi sehemu nzuri. Yuko fundi landa.
Ati.
Ah. Mimi sikujua kama upo kwenye mabalo.
Hapo ndipo ulipokosea. Mimi mwenzako nishamwambia nitakuletea mtandio wa Kihindi. Umeelewa vizuri kwenye mabalo kule nikijaribu kuchomoa chomoa. Wewe nenda kuongea vitu vingine tofauti kaka. Ungeniuliza kwanza.
Najua labda kuna mtu ana shida. Natoka nje kumfungulia namkuta Hanifa ana kanga moja. Kajifunika hapa kanga moja tu. Alafu ananiita, njoo. Nikamdharau. Nilitaka nikwambie leo sababu tulikutana asubuhi. Ila nikashindwa kukwambia kwa sababu pale Hanifa nilimuona yupo. Sawa? Nikaona siwezi kuongea naye, ila dada nikipata muda nikionana naye sehemu nyingine tofauti na nyumbani nitaongea naye na nitamuelekeza amuelekeze Hanifa. Mimi ni kaka yake, sawa. Leo hii kanikuta mimi nimeamka vizuri tu. Sawa, na mwezi mtukufu huu maskini ya Mungu nimeamka sina shida yoyote. Akinikuta siku nyingine dada, ndo ananiita afu ndo kavua kavaa kanga moja, si ndo tunakoseana adabu hivi?
Mimi nimekuelewa. Pia asante, alafu naomba unisamee mimi kwa niaba ya mdogo wangu. Naamini wewe ni mdogo wako. Alafu nilikuwa sijawahi jua kwamba na tabia chafu hivyo. Za uko nje huaga nazisikia sana, watu wananiambia. Lakini sijawahi jua kwamba Hanifa, kwa sababu nalala naye kitanda kimoja, lakini sina taarifa kwamba anaamka usiku anakuja kugongea chumbani kwako.
Basi usichokijua dada, Hanifa usiku anachompu, yani anakuruka, anatoka nje, anafanya anayoyafanya na anarudi ndani bila wewe kujua.
Basi hapo kosa la kwanza nikakosea mimi sasa. Kwa la pili nikamwelekeza vizuri tu kama tulivyokaa hapa nyumbani unavyoniambia ndo vile vile. Bwana yule pale Rayvanny.
Ai. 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 Yaani wewe ndio umeenda kuyabolongoto. Ndio kubolongoto, kubolongoto, kubolongoto. Umeenda kuyatindinganya. Mimi nimekwambia maswala yote. Mimi tumekaa siku ile pale nakwambia mimi swala la Rayvanny yeye Feima, yani kwa maana yake tunakuwa tuna compare. Tunaendana, sio kama mimi Rayvanny, Rayvanny gani mimi?
Rayvanny ana mguu unaweza ukaona magaga namna hii. Kweli wakati naongea wewe mwenyewe nikafikiria mara tatu mara mbili. Nikaona Rayvanny gani ana ndevu zimezunguka hivi hadi ndevu za lombaya anazo. Mimi nimefikiria hilo. Hilo kosa la pili. Sasa kingine, wewe ulifumwa kwenye jua kali unavuta mibangi.
Sawa. Ukae vizuri uongee naye Hanifa. Sawa. Sipendi kumuona anapita njia tofauti. Sawa. Siku nikimkuta huko njiani mimi nitampiga mikofi.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila cha msingi tu ni kuendelea kumsaidia kumlinda, maana yule ni kama mdogo wako. Cha muhimu mimi naamini hakuna kitakachoweza kumbadilisha Hanifa zaidi ya kumfanyia maombi. Yaani dua tu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atambadilisha yule kiumbe.
Kweli kabisa. Na kwa kipindi kile alichokuwepo Hanifa sasa hivi unajua ni kashakuwa binti. Sawa, kila kitu atataka akijua, si ndio? Basi sawa dada, haina shida. Wacha mimi nikaangalie mbele huku vya kuyafanya, sawa? Ila usiku kama ukikoroga koroga hata vitambi kidogo uniwekee.
Sawa, mimi naenda sokoni kuandaa, ila muda iftari ukifika tunahitaji watu niwaone pale mfuturu.
Haya, sawa dada.
Haya, baadaye.
Haya. Haya.
Uongo kweli, uongo?
Tumekutana.
Kama uongo pia. Kilicho muuzi, wewe hadi nyimbo kumbe nasikia umeimbiwa na Juma Nature. Iyo mibange mnayovuta ni simu za kulanduka. Kama sio fani yako blopoti utaumbuka.
Nisikilize nikwambie kitu. Juma Nature kweli kaniimbia mimi ile nyimbo ya mibange, lakini yeye haimuhusu. Bange navuta mie. Yeye anaumia kitu gani? Mimi nachotaka kumuoa sio kufuatilia maisha yangu.
Haya, leo ndo naenda kuchukua majibu sasa. Niende nsiende? Maana yule binti kasema ndo hakutaki mibange mtu.
We nenda kapate majibu. Usianze kuweka nuksi wewe sasa, kwa sababu hayo majibu unaosema yeye kakujibu, sitaki kuyaamini kweli kakujibu. Nataka uende mbele ya wazazi wake ili ajibu kwamba hataki kuolewa na mie. Na kitu ambacho ukielewi, wazazi wenyewe wamekunjua. Wamekunjua mkeka. Sikiza nikwambie kitu wewe. Nimekwambiaje? Nenda kafate majibu, na majibu yake ni kwamba nimekubaliwa. Najijua majibu nimekubaliwa. Hakuna handsome boy anayekataliwa katika kitaa hiki eh. Lips denda. Mshenga. Ungekuwa mwanamke wallahi wa billahi, ningekuwa na kuheshimu kama dadangu. Nenda kanisaidie.
Hii kazi yenyewe mimi najitolea tu mdogo wangu. Sina chochote ninachokipata. Wewe hata kusema mdogo wangu bwana jua kali hapa kaka bwana chukua hela ya maji huko unapokwenda hakuna. Mimi naondoka.
Wewe acha undengeleko kuongea sana mbwa wewe. Wewe si tumezungumza vizuri na kuletea jogoo mimi mwekundu au?
Aza majaliwa ushaoa tena hapo saba utaleta mijogo wewe. Haya baba naenda.
Tenda wema ipate Firdausi wewe, haki ya Mungu nakwambia. Macho yako nikiangalia Firdausi unaona kama unaikwepa hivi. Tenda wema upate Firdausi, pepo ile nzuri tu kwa wawili tu. Mimi na Nyangema.
Wewe ndio maana mwezi wako hutaki mibange na kuvuruga. Hilo sura lako umeona hujageuza, mbona mifuko kae iko nje?
Vipi? Wewe mdogo wangu umetoka nyumbani umejistiri, lakini kumbe uko mtaani wewe ndio maisha yako.
Yaani hivi ndo nilivyo. Hivi unavyoona hivi ndo nilivyo. Tena kwanza kuchekua zako kitu gani?
Kwa hiyo yote ninayoambiwa kuhusu wewe kumbe ni kweli.
Kweli hawajakuficha hata kitu kimoja. Yaani hata kitu kimoja hawajakuficha. Na akasema ni yaani maisha yakasema kuna vitu vingine sio ananiongezea ya kukuficha. Basi hivi nilivyo. Naona basi wewe dada yangu.
Kwa mtu mwingine hapa sasa hivi. Hey. Sasa tunasema wengine watu washajaa. Sasa kama kitu baba. Usipende kunifuatilia. Heshima yangu mimi na wewe tukiwa nyumbani, huku mitaani tusijuane, sawa? Tena unione hivi hivi, usinijue nisikujue tuko mitaani. Ukifika nyumbani utakuta dada kama ninavyokuta dada. Hapa sasa tunaenda kunifuatilia fuatilia tena na maisha yangu. Si umenielewa?
Lakini wewe ni binti wa Kiislamu, hujalelewa hivi. Hebu ona huko kichwani. Alafu huu ni mwezi wa Ramadhani.
Hivi nikuulize swali. Unaniombaga sana nipe 100 ngalo pilipili mtama, sasa nikanunue sukari. Unavyodhani mimi hela naipata wapi? Sina kazi mimi hapa, napata wapi hela? Mimi ndio maisha yangu. Sasa nafikiri nitafanyaje? Kama nipotezea muda kwa hili bwana.
Na nini una nini we? Una nini una nini we? Una nini mja Mola utaki kumsujudia? Una nini una nini we? Una nini una nini we? Una nini una nini utaki kumsujudia?
Hey Alabi, nakuachia wewe ndio utakayembadilisha mdogo wangu.
Faza bwana, mimi nimekuita hapa Faza. Na mambo Faza yananitokea.
Mambo gani mwanangu?
Mimi mambo haya yananihuzunisha sana kwenye kichwa changu. Kwamba usiku ninapolala vinanitokea vitu vya ajabu sana. Huwa naviota vingine, vingine huwa vinanitokea kabisa naviona mpaka kwa macho yangu. Kama natolewa usiku, natolewa najikuta nimelala nje babangu. Usingizi sipati kabisa. Baba, ndio maana nikakuita hapa ili mradi unipe ushauri mwanao, nifanye nini? Nifanye kitu gani ili niokoke na majanga haya yananitokea?
Sawa. Mwanangu, babu nimesikia mengi kati ya kimaisha ya kidunia. Ninachokuomba mwanangu,
Ndio.
Kwa nibishabishia mimi baba sifanyi hivi. Mwingine anasema mwanangu, nakujia bwana fulani, ndio nimesikia 1 2 3 ngoja. Anasema mwingine hasemi, anakulia kimya, yeye anafanya vitu vyake vya asili kama umegumisha tangu kwanza wewe muona baada ya kupotea siku mbili tatu, baba mimi najisikia hivi na hivi. Wewe ushapigwa nyundo mpaka kipindi kile unanidusulia misigara na nini, nakwambia mwezi wa haki huu mfunge vijana.
Baba.
Mwezi ukiwa mtukufu ni kumuogopa Mungu, kumuogopa Allah, kumuogopa Subhanahu wa Ta'ala,
Baba. Baba.
Kumuogopa Karima. Wewe humjali Karima, unanidusulia sigara mbele ya baba yako mimi. Mwezi wa mtukufu unaufikiriaje wewe? Ina maana wanaofunga wote hawana nidhamu.
Baba.
Tumuogope Mungu.
Imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada. Imekuwa tabu pasipo sababu, oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu, dunia imetugharimu walimwengu, tumeziendekeza starehe, tumejiandaje? Israeli, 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 tapokuja tatoa roho yako Israeli, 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 tapokuja tatoa